Hiyo roho ndio inaweza kujibu maombi yetu. Hiyo roho ndio inaweza kutimiza mipango zetu, mipango zile za kanisa hapa na mipango zile ambazo ziko kwa boma zetu. Kwa sababu gani? Roho ya Yesu mfufuka inaendelea kufanya kazi. Na hiyo roho ukisoma katika Matendo ya Mitume, mitume walipoenda nje kuhubiri walipata changamoto nyingi, but mwishowe hiyo roho ambayo ilimfufua Yesu ilimsaidia kupigana hizo shida, wakafaulu, wakasimamisha makanisa, na leo hii kanisa is over 2000 years old kwa sababu ya hiyo roho. Na hiyo roho ambaye ilimfufua Yesu na itaendelea kufanya kazi all the time, all the time. Na ndio maana tukiwa hapa lazima tujenge kanisa, tujenge watu wa Mungu, tujenge jumuiya zetu, ili kanisa liweze kusimama imara tukiongozwa na ile roho ambaye ilimfufua Yesu. And that's why what is dead in your life? Kitu gani kimekufa katika maisha yako? Kuna mambo gani ambayo unaona kwamba inakusumbua? Kuna shida gani ambayo unapitia? Ujue kwamba hiyo roho ambayo ilimfufua Yesu katika wafu vile vile inaweza kusaidia wewe kutatua hiyo shida ambayo unapitia. Huyo roho anaweza kutatua hata yale mambo ambayo ni magumu kwa binadamu, lakini kwa Mungu yanawezekana. And that's why people come in the church. I go to the church, you go to the church. Because tuko na imani kubwa. Sisi ni wafuasi wa Yesu mfufuka. Sisi ni wafuasi wa Yesu. That's why we are called Christians. Sisi ni wale watu ambao hatuwezi kukata tamaa. We cannot give up no matter what happens. No matter the challenge, no matter daktari amekwambia kwamba ugonjwa wako hii hakuna madawa, bali Mungu ako na dawa. Mungu atakusaidia, Mungu atakufanikisha. Hiyo roho ambaye ilimfufua Yesu inaweza pia kufufua wewe katika hali yako. And that should be a message for each one of us, especially wale ambao wanapitia changamoto ya kimaisha. Those who are facing challenges in life, give your life to Jesus. If you give your life to Jesus, nothing is impossible. And we want also to encourage Christians. Kuna mambo gani ambayo inaweza kuzuia huyu roho wa Yesu mfufuka kufanya kazi ndani mwetu? Kuna kitu, what are the obstacles? The obstacles ni kuwa na ile roho ngumu ya kukataa kuachilia, to refuse to release. Unapoishi katika ulimwengu huu, unapoishi na watu, utakosewa. People are going to offend you. People are going to do evil against you. Lakini uwe na roho kama vile Yesu aliposimama kwa msalaba akasema, Mungu uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Na a community will be healthy. Community yoyote itakuwa community ambayo inaweza kuenda mbele kama wako na moyo wa kuachilia, wako na moyo wa kusameana. Even our homes, kama hatuwezi kusameana, hatuwezi kuachilia, na hiyo boma haiwezi kuendelea mbele. Hata kama wazazi, nyinyi wazazi mtakufa na mko na roho ya kukataa kuachilia, Kuko na roho ya kukataa kusameheana, hiyo roho itarukia pia watoto wetu, itaendelea ikisaana. But Jesus has taught us, alipokuwa juu ya msalaba akasema gani? Uwasamehe kwa sababu hawajui